Naam, hii ni Global TV Online, ipo katika uwanja wa Urafiki, zamani ukitambulika kama Kinesi, hapa katika mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa tayari kabisa kuelekea katika usiku wa kisasi, usiku ambao utapigwa Februari 27, kwa maana ya kesho Jumamosi. Mapambano 7 yatapigwa katika uwanja. Hizi shamra shamra ambazo unazisikia ni katika siku nzuri kabisa kupima uzito. Sasa kama ulifikiri na kudhani pengine mchezo wa ngumi ni kwa ajili ya wanaume na vijana pamoja na watu wa fulani fulani hivi, basi utakuwa umekosea. Ukifanyika wapo pia wanawake, wasichana, warembo mbalimbali ambao wenyewe pia wanasubiri kutazama bondia gani kesho atakuwa mbabe dhidi ya mwenzake. Wote wanafurahi, wote wanacheza, na tutapata nafasi pia ya kuzungumza na mmoja baadhi ya wa mashabiki wa kike ambao wamejitokeza hapa uwanjani ili kuweza kufahamu kwa nini wamekuwa mashabiki wakubwa kabisa wa mchezo huu wa ngumi. Na tupo na dada hapa kafurahi kweli kweli. Dada, unaitwa nani?
Asha Mdau.
Utazame kamera. Ni nini hasa ambacho kimekuleta hapa?
Eh?
Nini ambacho kimekuleta hapa?
Pambano la Pengo.
Unafikiri usiku wa visasi hapo kesho utakuwa ni usiku wa namna gani, mbali na kwamba umekuja kumtazama Pengo?
Pengo namwaminia na utakuwa usiku wa maajabu sana.
Kwa nini umechagua kupenda mchezo wa ngumi na sio mchezo mwingine?
Sijasikia.
Kwa nini umechagua kupenda ngumi na sio mchezo mwingine?
Napenda tu kwa sababu na mdau wangu ambaye namwamini sana ambaye ni Habibu Pengo.
E bwana, huyu ni shabiki wa Habibu Pengo, anasema kwamba kesho utakuwa ni usiku wa maajabu. Habibu Pengo lazima atamkalisha mtu mwamba. Habibu Pengo ambaye atacheza main card dhidi ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Wacha tusubiri kesho itakuwa ni kesho ya namna gani, kwa maana kesho Jumamosi main card Francis Miyeyusho pamoja na Habibu Pengo. Hii ni Global TV Online, mimi ni Isa Liponda. E bwana, tupo na Mfaume Mapafu ya Mbwa kesho raundi 8 dhidi ya Yusufu Pembe. Wengi wanahisi alizingua katika pambano lililopita. Tupo na yeye mwenyewe hapa Mfaume atatuambia kesho tutegemee pambano ama mchezo wa namna gani. Mfaume,
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningeweza kutoa shukrani kwa wadhamini waliojitokeza pambano hili. Pia vile vile nimshukuru promoter Semunyo kwa sababu alinipa kazi mwaka 2020 mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 nilicheza na bondia kutoka Malawi Chikondi Makawa. Ukweli kwamba niombe radhi tu wa Tanzania, nilicheza chini ya kiwango kutokana na injury niliyopata ya mkono wakati nipo kambini, na ndio maana siku ya fight nilicheza nikiwa na maumivu. Shukuru Mwenyezi Mungu nimepata matibabu. Huyu Yusuf Mbembe sio bondia kumbeza, ni mzuri na nishawahi kucheza naye nikampiga. Kwa hiyo anajiuliza, na wataalamu wanasema siku zote mtu anayekosea ni yule ambaye anayekwenda, wakati wa kurudi mtu anasawazisha. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimejipanga, ila mimi nimejipanga zaidi. Nitahakikishia Tanzania kwamba niko fiti. Mapafu ya mbwa yule wa kipindi kile wa mwaka 2019 na miaka mingine iliyopita tofauti na yule ambaye alicheza fight ya mwisho mwaka 2020. Mkono wako uko vizuri sasa hivi, uko fiti kama chuma. Kwa hiyo nashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa maombi yao, niko fiti. Tukutane kesho baba katika viwanja vya Kinesi. Pambano litarushwa live kupitia DSTV channel 294. Kwa hiyo kwa mikoani na mbali wakae kwa television kuangalia Pass TV, wataona mapafu ya mbwa nini ambacho nimewaletea. Nashukuru sana. Asante sana promoter Samuel kunipa nafasi.
Unasema kesho unataka uwaridhishe mashabiki wako. Ni pambano ama mchezo wa namna gani ambao unakwenda kucheza?
Kwa sababu niko fiti baada ya kupata mapumziko kutokana na injury niliyoipata, nimepata training nzuri na nimejiandaa vizuri, niko fiti. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachowaambia Watanzania, mpinzani wangu hawezi kumaliza raundi. Niko fiti kama chuma, ila siwezi kusema nitampiga KO raundi ya ngapi, ila kwamba hawezi kumaliza raundi na nitaonyesha mchezo mzuri ule ambao walionizoea, kwa sababu watu wengi walisema pambano langu la mwaka 2020 hatujamwona mfalme yule. Kwa hiyo nawahakikishia mwaka huu 2021 wataniona mfalme yule.
E bwana, 2021 Mfaume is back, mapafu ya mbwa. Amezungumza yeye hapa. Tunataka tuone kesho atafanya hivyo ambavyo ametuambia ama atazingua tena. Tusubiri raundi 8 dhidi ya Yusufu Pembe. Raundi 8 kesho dhidi ya Mfaume. Tumeona kile ambacho amekifanya wakati wa kupima uzito. Nusu wazichape. Koba Donati, nataka kusikia kutoka kwako. Ili pambano unalitamani kwa kiasi gani?
Pambano kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia afya njema, nimefanya mazoezi, nashukuru Mungu. Ila nawaambia mashabiki na wapenzi wa ngumi, nimejiandaa vizuri, kazi anayo.
Mfaume ana sifa ya kuwa na mapafu ya mbwa, maana yake hachoki raundi zote. Umefanya mazoezi ya namna gani Yusufu kupambana naye?
Nimefanya mazoezi, nimeenda kambi na makocha zangu, Nashukuru Mungu nipo vizuri na kazi ataiona.
Raundi ngapi unamdondosha?
Siwezi kusema kwa sababu sisi mabondia ngumi KO inatokea tu. Siwezi kusema raundi ngapi nitampa, ila kazi anayo. Kazi anayo.
Mfaume, udhaifu wa Mfaume upo katika eneo gani katika mapigano yake?
Mfaume ni bondia mzuri, ila kwangu mimi ameakanyaga.
Neno moja kwa mashabiki zako wanakutazama hivi sasa, unawaahidi nini kuelekea kesho usiku wa visasi?
Na waahidi mabondia na mashabiki zangu waje kwa wingi, waje kuangalia ngumi, waje kuangalia ufundi wa ngumi. Na waahidi sitowaangusha. Mfaume kazi anayo, Mfaume kaya kanyaga. Asante.
Mfaume kazi anayo, Mfaume kaya kanyaga. Kesho raundi 8 zitazungumza hapa katika uwanja wa Kinesi Urafiki katika mkoa wa Dar es Salaam. Global TV tupo hapa mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kesho tutakuwepo mwanzo mpaka mwisho katika usiku wa visasi. Tupo na Aidari Mchanjo, ameshapima uzito kupambana na Saleh Ali Kasusu. Mchanjo, mambo vipi?
Ai bwana fresh, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii hapa hii. Yaani kwa baraka zote fresh, tuko fit mabondia mpaka dakika hii hapa tuko vizuri. Kwa hiyo tunasikilizia tu muda ufike, wakati ufike, mpaka sasa hivi tunaona muda unazidi kuchelewa. Kwa hiyo kesho mashabiki waje kwa wingi sana, waje kuona jinsi ninavyo, yaani kwamba kwa ufupi ameingia choo cha kike, alafu kwetu kipolo kitupu. Yaani kwa ufupi
Ali Kasusu anasema amekuandalia Ali Kasusu debe mbili, natakiwa kesho uzime.
Alkasusu haipigani, mimi ni mwanelea kashata. Yaani mbuzi ang'ata alafu nyoka afunike na tenga. Alafu snitch sio mwana. Yaani kwamba alimshika masikio, yaani ameingia choo cha watoto. Yaani habari yake ndio inaishi hapo hapo. Sababu yani hajakutana na ngumi yoyote wala hajakutana na bondia.
Bwana huyo ni Aidari Mchanjo, anakuambiaje kiporo kwao hakipikwi. Ameingia choo kike Ali Kasusu. Tutasubiri raundi 8 kesho zitazungumza. Tuko na Baina Mazola, anajiita Simba Sungura, anakatiza. Kesho lazima atamalizika. Ni Ismail Galiatano, ndicho ambacho alikisema Baina Mazola. Mazola, kauli yako ilikuwa ina maana gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Bwana, kutokana na mimi kwenye game mwenyewe unajua mechi zangu washazoea kuwa na mechi ngumu. Ushaona? Kwa hiyo mpaka napiga mechi hii ina maana kila mtu anajua kabisa nini kinachotokea kwa Simba Mazola. Ndio maana nikamuita Simba gari ya tano Sungura. Anajua analiwa kesho.
Pambano la mwisho unacheza hapa ulikwenda sare. Kesho tutarajia kuona ukifanya kitu gani?
Bwana, mimi mwenyewe najilaumu sana kumalizaga na mabondia sababu nikimaliza nao majaji sio marefa wanatoa draw. Sema da hao sasa hivi nataka wazimie. Ndio maana leo nipo kazi, namshukuru kocha mzazi, namshukuru Mwenyezi Mungu kutulinda mpaka leo, naomba atulinde na kesho pia. Mwenyezi Mungu atuongoze hivi hivi tuje kufanya kazi salama.
Bwana huyo ni Baina Mazola, kaomba Mungu, yupo ndani ya vazi la kanzu. Kesho mtu analiwa hapa. Wacha tusubiri raundi 8 katika usiku wa visasi. Tupo na Ismail Galiatano, Discipline Master, silaha ya kivita. Ismail, umepima uzito kwamba tayari chakula kiko mezani. Neno moja tu kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kwamba kitu ambacho naweza nikaambia watu kwamba wategemee mchezo mzuri kesho kama kawaida yangu. Sina kazi mbovu. Napata kazi siku zote na kazi zangu zinakuwa nzuri na kila siku zinarudi kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo watu ambao wana imani na mimi basi waje hapa kwa morali, wajae, waje angalie burudani. Mimi kazi yangu kutoa burudani. Unalipa kiingilio chako, unaenda nyumbani unafurahi. Sema ya kweli jamaa kaja kutupa burudani.
Tangu umeanza kucheza mapambano ya kulipwa hujashinda KO. Watarajia kuiona KO kesho?
KO waga inakuja automatically. Ya mimi siwezi nikasema kama naenda kumpiga mtu KO. Ya kama ikija automatic itakuja. Mimi naipenda, sio sipendi, naipenda. Kwa sababu nikisema naenda kuforce KO uongo huo. Mimi kazi yangu ni kuwaburudisha walipaji viingilio wanakuja kuangalia. Kazi yangu ni kuburudisha. Kwa hiyo ikipata ikipiga KO sawa nitakuwa nimeburudisha, lakini na KO amefanyaje amefurahia. Lakini kama nikienda kuforce KO naweza kupata KO lakini sionyeshe mchezo mzuri. Watu wakaondoka wamenuna.
Baina Mazola akasema yeye ni Simba Sungura anapita, manake unamalizika mapema kabisa. Unamjibu vipi kwa kauli hiyo?
Mimi ndo discipline master. Mimi discipline master inatosha.
Bwana Discipline Master Ismail Galiatano, silaha ya kivita AK47 kamaliza. Mwinyi Mzengera na Waziri Rosta ni miongoni pia mwa mapambano ambayo kesho yanatazamiwa kwa hamu sana kuona nani atafanya vizuri. Mara ya mwisho walikimbiana pale Tevantani Hotel, na hapa leo kulikuwa kuna vita ya kushusha uzito. Mwinyi Mzengera alizidi uzito kidogo, Rosta akasema shusha, mzee kapiga sana push up hapa. Umefanikiwa kushusha uzito kwa kiasi. Kesho tutarejea kuona pambano la aina gani Mwinyi?
Bwana, kwanza kwa jina naitwa Mwinyi Mzengela, Professional Boxing Tanzania, Kia zangu Mwananyamala chini ya usimamizi wa Basi Kingazi, nilikuwa na kocha Daudi Muzi, nilikuwa na wanangu wa Mwananyamala kina Saleh Mashada, kina Masu, jumla tu timu Mwananyamala yote. Bwana, mimi nimejipanga na uhakika wa kumpiga Waziri Rosta.
Kesho tunaendelea na utaratibu wa kuuza tiketi 10,000 kama kawaida. Kwa hiyo muda uliopo hivi sasa ni muda wa bonus.
Na ndio maana nilipokuja katika weight, nimezidi weight, nikakubali kukata ili atoe ule mdomo kwamba bwana Mzengela kanikimbia, Mzengela kanikimbia.
Kwa hiyo hakikisha unaondoka na tiketi yako ya 5,000
Hiyo ndio kwangu mimi nimeikataa, kwamba ndio maana nimeona bora nimkatie weight japokuwa kidogo, na japokuwa weight haijatimia, wametaka kupenyesha mechi ili asicheze, kwamba apate kisingizio mimi nimekimbia.
kwa muda mchache uliobaki, alafu kesho tunaendelea na utaratibu kama kawa wa kuuza tiketi 10,000. Usisahau Chichi Mawe, Francis Miyeyusho, Habibu Pengo wanakuja kuonyesha balaa hapa katika uwanja wa Kinesi.
Nimekubali kutoa hela yangu mimi kumlipa yeye ili nicheze naye kwa siku ya kesho, mnamo tarehe 27 uwanja wa Kinesi.
Pambano la kukata na shoka, pambano la kulipa visasi, ili tushuhudie
Neno la mwisho kwa watu wa Mwananyamala.
Neno la mwisho kwa watu wa Mwananyamala, waamini kama wanavyonijua, yani nilipotokea wenyewe wanavyonijua standard, kwamba yani ni mpole asiyeogopa, yani kwamba Mwananyamala wakae subiria ushindi.
nani ni nani na nani ni mbabe wa wenzake. Zoezi la kupima uzito limekamilika. Kinachosubiriwa hivi sasa ni Beka Emmanuel Mwakyembe kumalizana na daktari, na baada ya hapo tutakuwa tumefunga rasmi ukurasa wetu kwa siku ya leo.
Mwananyamala kesho subirieni ushindi tu kutoka kwa Mwinyi Mzengela kesho dhidi ya Waziri Rosta. Tushasema sisi tutakuwepo hapa kesho mapema kabisa kukuletea pambano moja baada ya lingine. Sisi tutashuhudia nani ambaye atapenya kati ya Mwinyi ama Waziri. Kaa kwa kutulia. Bwana, main card ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe dhidi ya Habibu Pengo kesho. Raundi zitazungumza. Francis Miyeyusho, usiku wa deni hauchelewi kuisha.
Ya.
Mmepima uzito freshi, kesho shosho.
Kesho shosho.
Unalionaje hilo pambano?
Kusema kweli naomba tu wapenzi wa Kinondoni waje kwa wingi kesho, kuja kunipa support nyingi, lakini naamini kabisa Pengo kesho kiama atakiona.
Haujaja na tagi, Pengo na tagi kama lote hapo.
Nakwambiaje? Nataki kama lote hapa, nataki kama lote sema limejitulia. Yaani usijali.
Pengo kasema hautoboi raundi 8, yupo fit.
Wanasema mimi teja wa Kinondoni. Sasa kesho nakuja kusniff live hapo naniona.
Unasema?
Sasa nasema mimi teja wa Kinondoni. Sasa kesho nakuja kusniff ili wanione watoto wa Manzese kwa mimi ndo baba yao, alafu ndo mfalme wao wa ngumi.
Pengo kasema ukimaliza raundi anavua gloves. Wewe unatoa hadi gani?
Nakwambiaje, Pengo hawezi kumaliza round, mimi ndo nakwambia utaona mwenyewe tutakachokifanya.
KO.
Yeah.
E bwana, Chichi Mawe kasema KO kesho dhidi ya Habibu Pengo. Hili ni pambano la main card, pambano ambalo linabeba maana halisi ya usiku wa visasi. Francis Miyeyusho Chichi Mawe, pambano la mwisho alimpiga Deo Samuel kutokea Mabibo. Habibu Pengo akasema nataka nibebe Mabibo mabegani, nataka kucheza na Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Wakawekewa pambano kesho Februari 27 hapa hapa Kinesi jijini Dar es Salaam. Tupo na Kapteni Salmani Semunyu, yeye ndiye mratibu mkuu wa mapambano haya ya usiku wa visasi. Sio hili tu, yalikuwepo mengine kama usiku wa mabingwa, yeye aliyaleta. Shughuli ya kupima uzito imekwisha kukamilika hapa na tunapata nafasi ya kuzungumza naye tuweze kujua maandalizi ya mwisho kuelekea katika usiku wa visasi hapo kesho yamefikia katika hatua gani. Luteni,
Niseme maandalizi yako 100% na 100% kwa sababu umeona mashabiki. Kama mashabiki wamekuja, manake wako tayari kuangalia pambano, na walipokuja ndio sehemu ambapo pambano litafanyika. Kwa hiyo ina maana mazingira yako vizuri. Kwa hiyo watu waje, usalama utakuwa ni wa kutosha sana, mazingira yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, waje waangalie ngumi kwa burudani, kwa sababu ndio tunafungua mwaka sisi.
Wenzetu, tunashukuru sana, zoezi la kupima uzito limekamilika.
kuna changamoto zozote ambazo zimejitokeza hapa katika kupima uzito?
Tunawakaribisha sana kwenye usiku wa visasi kwa ajili ya kushuhudia mabondia wetu wakifanya maajabu katika uwanja huu wa Kinesi, ili tuweze kuangalia ladha ya masumbwi, tuangalie burudani ya mabondia wetu wa hapa Tanzania wanapopeperusha bendera ya masumbwi kutoka hapa uwanja wa Kinesi.
Hizi ni changamoto za kawaida kwenye masuala ya upimaji uzito, Hata kwenye mikataba ya mabondia na imeainishwa kwenye mikataba yao kwamba bondia anapozidi uzito nini kinaweza kufanyika. Kwa hiyo ina maana imewekwa kwenye mikataba kwa sababu inajulikana huwa inaweza kutokea. Lakini tunashukuru Mungu, 90% 100 ya yale mapambano yote kwa mujibu wa sheria yamekuwa sorted na mapambano yatakuwepo.
Sisi hatuna la ziada, tunawatakia majukumu mema, lakini nawakumbusha kuwa tiketi zinapatikana kwa muda mchache uliobaki kwa shilingi 5,000.
Pengine neno la mwisho, watu wanataka kufahamu kesho mageti yatakuwa wazi kuanzia saa ngapi, utaratibu wa kuingia pia na viingilio vipo vya namna gani?
Baada ya hapo utaratibu wa 10,000 utaendelea kama kawa. Mimi naitwa Florian Mtahirwa, kabidhi microphone. Asante.
Tumetoa ofa kwa siku ya leo kwa kiingilio cha shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000 ili watu waje tusherehekee pamoja. Sisi tunasherehekea kuanza mwaka kama big time. Hili ndio pambano letu la kwanza kwa mwaka 2021. Kwa hiyo tunataka tusherehekee na watu kwa sababu sherehe ni watu. Kwa leo tumepunguza viingilio kwa shilingi 5,000 ila getini kutakuwa kwa shilingi 10,000. Watu waje tusherehekee.
E bwana, huyo ni Kapteni Suleiman Semunyu, mratibu wa mapambano haya ya usiku wa visasi. Na huu ni mwanzo tu, yapo mengi. Wanasema wanafungua mwaka kwa usiku wa visasi, yapo mengi pengine tuyatarajie, lakini mwezi wa tatu kuna jambo tutaligusia gusia. Wacha tulimalize hili la usiku wa visasi la mwezi wa tatu, nitakuja kukujuza. Ndimi Isa Salumu Liponda, Isa Mbuzi King, nyuma ya kamera ni Kevin, na hii ni Global TV Online.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.